Aha, mambo yanaendelea kuwa mambo. Kama ulikuwa miongoni mwa watu ambao mlihisi pengine nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz atagombana na RAYVANNY au atakwaruzana na RAYVANNY au atanuniana na RAYVANNY kufuatia maneno ya jana ambayo HARMONIZE aliyazungumza kwenye interview yake aliyofanya pale airport mara baada ya kutua nchini Tanzania, basi utakuwa umeula wachuya. RAYVANNY na DIAMOND Platnumz still love iko pale pale, na DIAMOND amewaprove watu wrong baada ya siku ya jana kumpost kabisa RAYVANNY baada ya maneno hayo mengi sana kuongelewa. Nitakwambia kitu gani hasa amekipost DIAMOND Platnumz na kuandika ujumbe gani. Lakini kwanza kabisa nataka tu ujue maneno ambayo HARMONIZE aliyezungumza siku ya jana kuhusiana na RAYVANNY pamoja na DIAMOND. Watu wengi walihisi baada ya HARMONIZE kuzungumza maneno yale, basi RAYVANNY pamoja na DIAMOND watakosana kabisa. HARMONIZE hakuishia tu kuzungumza, bali alivujisha pia na sauti ya RAYVANNY akiwa anawasema vibaya WCB. RAYVANNY aliwahi kulizungumzia hili, nadhani ndo kitu ambacho kimemfanya ashinde hii kitu kiurahisi kabisa, na aliwahi kuzungumza ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wake. Nadhani alijua kabisa kuna siku audio hiyo itavujishwa, na alijua kabisa alikuwa anarekodiwa. Aliwahi kuzungumza na kusema kwamba HARMONIZE alikuwa anamrekod wakati wanaongea, na yeye alikuwa upande wa HARMONIZE, alikuwa akimtetea HARMONIZE na akiwaponda viongozi wa WCB, kwa nini wanamfanyia hivi, cause HARMONIZE ni msanii mwenzake, akifurahia HARMONIZE kuondoka Wasafi, basi na yeye pia kesho anaweza kuondoka Wasafi. So RAYVANNY alikuwa anampigania HARMONIZE aendelee kubaki Wasafi kwa kipindi hicho, lakini alidai kwamba alikuwa hajui vitu gani hasa HARMONIZE alivifanya. Baadaye akaja akavijua, akaona viongozi wa Wasafi walikuwa sawa kwa upande wa RAYVANNY. Jamani, siku hapa kumtetea mtu, anasema kwa upande wa RAYVANNY. So alizungumza kabisa kwenye moja kati ya interview zake ambazo alishawahi kuzifanya kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Alizungumza A to Z. So kitu ambacho HARMONIZE amekifanya siku ya jana hakijawa chanzo cha WCB kumnanga RAYVANNY. That's why still DIAMOND Platnumz love kwa RAYVANNY still iko pale pale, na amefanya kitu ambacho watu wengi nadhani walikuwa hawategemei kabisa. Lakini HARMONIZE hakuishia hapo. Aliendelea kudai kwamba even DIAMOND Platnumz pia hampendi RAYVANNY. Siku ya jana kwenye interview yake alikuwa anasema hivyo, even DIAMOND pia hampendi RAYVANNY, na akadai kwamba RAYVANNY ajiangalie, huenda anapambana vita asiyoijua. Kwa sababu gani? Alitoa mfano kwamba ngoma ya Mama Tetema, ya Tetema I mean, ilivyotoka ile OG, as you know, DIAMOND alikuwa ameshirikishwa, na according to HARMONIZE anadai kwamba DIAMOND amemind baada ya kutolewa kwenye remix ya Mama Tetema ambayo RAYVANNY amefanya na Maluma. That's why hajaiposti hiyo ngoma kwenye Instagram page yake, lakini huenda HARMONIZE ya kufuatilia. Mimi niliona DIAMOND anapost kuanzia ngoma haijatoka, akaposti teaser, akapost na ngoma baada ya kutoka kwenye Insta story. So HARMONIZE huenda kuangalia huko, alikuwa anaangalia kwenye ile news feed. HARMONIZE akawa anadai kwamba kwa nini hakuposti baada ya ngoma kutoka, akaja kuposti show na kumtupia kijembe. So HARMONIZE hakuliona hilo, lakini DIAMOND alikuwa anaposti kuanzia mara ya kwanza kabisa kabla ngoma haijatoka, baada ya ngoma kutoka, I mean, teaser ilivyotolewa na baada ya ngoma kutoka, DIAMOND Platnumz alikuwa anaisupport hiyo ngoma kupitia Insta story yake. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri watakuwa mashahidi wa hilo. So nadhani HARMONIZE hakufanya research ya maana iliyoshiba, that's why akaongea maneno hayo. Sasa good news ni kwamba RAYVANNY na DIAMOND Platnumz still love iko pale pale, na DIAMOND kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameposti picha ya RAYVANNY akiwa na Maluma, alafu akaandika when king meets king, mzigo unaenda duniani. Yani watu wawili wa badi wakikutana, anamaanisha RAYVANNY ni mtu mchafu sana, ni mtu mbaya sana, mtu mnyama sana kwenye upande wa kuimba, kwamba mnyama akikutana na mnyama basi mzigo unakwenda duniani. So wale watu ambao mlihisi pengine DIAMOND Platnumz anaweza kumind na kumchukia RAYVANNY, basi mtakuwa mmefeli. Na hii huenda anawa prove wrong watu kwamba mwamba hajakosana na RAYVANNY na hawezi kukosana na RAYVANNY. And by the way, RAYVANNY Yuko real sana. Mimi nimempenda sana RAYVANNY, yuko real sana. Alifanya vizuri sana kuongea hiki kitu since day one, tangu mwanzoni kabisa. Na ni situation ya kawaida sana msanii kumtetea msanii mwenzake au mfanyakazi kwa upande wa mfanyakazi mwenzake. Yaani mfanyakazi, tatizo haliwezi likatokea la mfanyakazi na bosi, alafu wote mko ndani ya ile kazi, alafu wewe ukawa upande wa bosi ukaanza kumsakama mfanyakazi mwenzako eti atoke atoke atoke. Sidhani kama itakuwa inaleta picha nzuri. Hata bosi kama ana akili timamu atagundua kabisa wewe pia ni paka, unataka mwenzako atoke ili iweje? So automatically hata bosi pia atakuwekea doubts. So mfanyakazi lazima uwe upande wa mfanyakazi mwenzako ili mambo yaweze kuwa sawa. So hali iko hivyo, still love kati ya Diamond Platnumz na RAYVANNY iko pale pale. Msikilize hapa Harmonize aliyezungumza kupitia interview yake siku ya jana pale airport.
Nikimpigia mimi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya RAYVANNY ambaye amenipigia mimi simu akana ananiambia anazungumzia situation nzima. Mike zirudi taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni, sogeni huko sababu Huku mlango tunazuia.
Sogeni kidogo. Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka,
Sogeni nyuma kidogo mlango hapa.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini RAYVANNY ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Nikasema mimi sina haja hivi vitu vyote. Bro, au makelele yote unayoona sio hivi na hivi, voice note mimi nayo miaka 3. Ningeweza kuitoa kwa kipindi hicho ingemharibia sana. Sio, umeelewa? Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona na anachoongea kila kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyo feel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa makusudi nimharibie, isinge make sense. Wenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu enda asingenibariki. Nikaona haina sababu. Licha hizo ataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi ya baada mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi, akifanya hivi, si nini, nikijiita si teacher, jiita si lecture ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, sio wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake RAYVANNY yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. 40 ina maana na vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yuko at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu ningekuwa hasa mtu anaongea na wewe, ana feel sorry, yani anajisikia vibaya. Alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengenezwa mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku, okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumzia mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua mimi nifike, leo ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Alafu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana brother. No sense, I make sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue. Na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, yeye ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sasa umeelewa? La sana niliongelea.